Katika ulimwengu wa leo kuwa na kigezo cha mwanamke khatibu mzuri, anaweza kusimama mbele ya watu wanaume na wanawake akasema jambo akaweza kuathiri. Tunahitajia kigezo cha mwanamke duniani leo hii, mwanasiasa mahiri anayechunga heshima na maadili. Dunia nzima na si Waislamu tu, tunahitajia kigezo cha namna hiyo. Na bahati mbaya zaidi, bahati mbaya kubwa zaidi ni kwamba dunia leo hii inahitajia kigezo cha mwanamke mama mzuri. Pia tunaelekea kukosa kigezo cha mama mzuri wa kuigwa. Al-ummu, kama anavyosema Shauki, mshairi wa Kimisri, al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyibal a'raqi. Hatuna mama ambaye ni madrasa, ni shule, ambaye ameandaliwa kiasi kwamba yeye atakuwa ni sababu ya kuandaa taifa zuri. Ulimwengu umetufikisha mahala hatuna mama bora tena, kwa sababu mama na baba wote pakikucha kiguu na njia, wakirudi jioni kila mmoja kachoka, na tunafuga kama tunavyosema watoto kuliko ambavyo tunalea. Kwa hivyo tuna kasoro kwamba dunia haina mfano wa mama ambaye amewahi kufanya mambo makubwa ya kufaa kuigwa. Dunia leo hii tuna wakina mama kufanya biashara, lakini tunahitajia mama kigezo katika biashara, alifanikiwa, mwenye ufanisi mkubwa. Dunia leo hii inahitajia madaktari wa kina mama ambao ni kigezo na mfano, haina, kama ambavyo inahitajia wahandisi na katika taaluma nyingine. Sasa suala ni kwamba kwani hawapo? Kule Ujerumani si yuko mama anatawala? Afrika hii tumeshakuwa na viongozi wengi wa kina mama. Ulaya imekuwa na viongozi wengi kina mama katika nyanja za kisiasa. Kwani hatuna wahandisi wa kina mama? Dunia ina wakina mama wahandisi wengi, Masha Allah. Kwani hatuna madaktari kina mama? Masha Allah, wapo wengi wamejaa. Kwani hatuna wakina mama walezi duniani wengi ambao wameweza kulea wakatoa maraisi, wakatoa wahandisi, wakatoa masomi? Tunao. Lakini wanakosa nini hao wote? Kitu gani kikubwa wanakikosa? Na haya ndio mazungumzo yetu kwa ufupi leo hii. Tunao makhatibu duniani wakina mama wakipanda majukwaa ya kisiasa wanashangiliwa sana, wanapigiwa vigelegele, wanaimbiwa nyimbo za mama mama huyo, Tunao wengi. Lakini suala la msingi ni kwamba aya hii ya Surat al-Ahzabi inatufundisha aina ya huyo mama tunayemtaka. Ni kina mama waliokosa sitara. Wapo, lakini wamekosa heshima, wamekosa sitara. Gharama za wao kufika katika majukwaa waliofikia ilikuwa ni kuuza heshima yao. Hongo na rushwa waliotoa ili wafikie pale walipofikia, thamani yake ilikuwa mkubwa sana. Ni heshima yao, ni sitara yao.